Eyo, mambo vipi mdau wa soka, tunakutana leo tena katika chimbo la michezo ambapo moja kwa moja ni kuiangazia ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, ambapo leo kutakuwa na mwendelezo wa ligi hiyo kwa michezo miwili. Mapema tu leo saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kutakuwa na mchezo JKT Tanzania wakiwaalika Azam FC, lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni kule dimba la Benjamin William Mkapa kwa maana Estadio de Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakiwalika Namungo Football Club kutoka kule kusini. Miongoni mwa michezo migumu kwa siku ya leo ni pamoja na huu wa Namungo Football Club. Miongoni mwa vitu ambavyo vinachagiza ni ubora wa safu ya kiungo pamoja na safu ya ulinzi ambapo imeweza kuonekana katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata ile ya kimataifa kwa upande wa Simba Sports Club. Moja kwa moja tuziangazie takwimu ambazo zimepata kujitokeza mpaka sasa, hususan kwa Namungo Football Club pamoja na Simba Sports Club. Namungo Football Club Southern Killer hawa wamepata kucheza pasi 579 huku Simba Sports Club wakicheza pasi 671 kwa mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate. Na lakini pia tukija kuangazia takwimu nyingine ni pamoja na mashuti yaliyolenga lango. Azam FC, I mean, Namungo Football Club wamepata kupiga mashuti yaliyolenga lango 10 huku Simba Sports Club wakipiga mashuti yaliyolenga lango 9, lakini kwa yale yasiyolenga lango yakiwa ni 8 kwa upande wa Namungo Football Club, lakini Simba Sports Club wakipiga mashuti mawili tu yasiyolenga lango. Lakini pia tukija kuangazia wachezaji ambao wameendelea kuonyesha umahiri wao ni pamoja na Fabrice Ngoi wa Namungo Football Club ambaye amepata kufunga goli katika dakika 65 sana mchezo mmoja aliocheza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mchezaji mwingine ni pamoja na Jonathan Sowah ambaye ndiye striker tegemezi kwa upande wa Simba Sports Club ambaye tayari ameshafunga bao moja dhidi ya Fountain Gate, na ni sawa na dakika 90 alizocheza ambapo ni sana mchezo mmoja ambao ameshuka dimbani. Lakini pia tukija kuiangazia ile sehemu ya ama idara ya ulinzi ambayo pia inajumuisha beki ya kati ni pamoja na Namungo Football Club ambao wamepata kuonyesha umahiri, lakini swala zima la nidhamu imekuwa ni changamoto na tayari wameshashuka dimbani takriban mara mbili na wameweza kupata kadi za njano mbili, hususan I mean wameweza kupata kadi za njano tatu ambapo Lucas Kikoti ndiye alipata kadi mbili za njano, lakini pia kadi nyekundu imeweza kuonekana.